Langu ni Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani kufahamu tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Klabu ya soka ya Yanga muda mfupi uliopita imepoteza mchezo wake wa kundi D wa kombe la shirikisho Afrika baada ya kufungwa mabao 4-0 na Gor Mahia jijini Nairobi nchini Kenya. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa kimataifa Moi, mabao ya Gor Mahia yamefungwa na Jackie Tuyisenge dakika 23, Ephraim Guikan dakika 45, beki wa Yanga Haji Mwinyi alijifunga dakika 65 akiwa katika harakati za kuokoa, ambapo alitumbukiza mpira wavuni kwa kichwa. Dakika 85 Gor Mahia walipata bao la 4 lililofungwa na Guikan kwa mara nyingine na kuiwezesha timu yake kupata ushindi wa mabao 4-0. Kwa matokeo hayo, Yanga inaendelea kubaki mkiani mwa kundi D ikiwa na pointi 1, huku Gor Mahia ikifikisha pointi 5 katika nafasi ya pili. USM Alger ipo kileleni na pointi 7. Katika mchezo mwingine wa kundi D uliochezwa leo hii, USM Alger imeifunga Rayon Sports ya Rwanda mabao 2-1. Ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imetangazwa hii leo, ambapo inatarajia kuanza Agosti 22 mwaka huu, ambapo watani wa jadi Simba na Yanga kukutana Septemba 30 mwaka huu na kumalizika Mei 19 mwakani. Timzo Kalugina alishuhudia wakati wa kutangazwa kwa ratiba hiyo.
Kuelekea kwenye maandalizi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mkurugenzi wa bodi ya ligi Boniface Wambura hii leo anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutaka kueleza yale yatakayojiri, na kwa ufupi tupate kumsikiliza.
Kwa hiyo mambo ambayo yamezingatiwa kwenye kupanga ratiba, tumeangalia of course fixture kama kawaida itakuwa ina mashindano mengi. Cha kwanza, CAF nao wanabadilisha kalenda yao ya mashindano kutoka Januari kwenda Novemba, na wao wanaibadilisha, kwa hiyo itakuwa kama kalenda yetu, inaanza Agosti inamalizika Mei mwaka unaofuata. Kwa hiyo kutokana na msingi huo, mechi za raundi ya mchujo ya CAF Champions League na Confederation Cup zitaanza Novemba mwaka huu. Eneo lingine ambalo tumeliangalia ni kwamba kutakuwa kuna mashindano ya CECAFA Under 17 ya qualification ya Under 17 ambayo yatachezwa hapa kuanzia Agosti 11 mpaka 27. Lakini vile vile tumeangalia FIFA dates kwa maana international calendar ya FIFA pamoja na qualification za AFCON ambayo Taifa Stars timu yetu inacheza. Na kwenye eneo hilo tumeangalia vile vile masuala yanayohusiana na muda wa mechi. Swala lingine ambalo tumelifikiria au tumelizingatia kwenye ratiba yetu ni michuano ya Mapinduzi. Kwenye Mapinduzi Cup tumefanya hivyo kwa sababu gani? Tumefanya hivyo tunataka ligi itaendelea kuchezwa wakati Mapinduzi Cup inachezwa.
Aidha, bodi ya ligi imeupeleka mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu maarufu kama Ngao ya Jamii mkoani Mwanza.
Tutacheza mechi ya Ngao ya Jamii Agosti 18 kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na itakuwa ni mechi kati ya mabingwa wa ligi Simba Sports Club na mabingwa wa Azam Sports Federation Cup timu ya Mtibwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakwenda kuanza rasmi ligi kuu.
Kwa upande mwingine, Wambura amesema wamefanya mabadiliko kwa baadhi ya kanuni za ligi.
Kanuni ya kusimamisha wachezaji wenye tuhuma za nidhamu au maadili ili kusubiri kamati za au vyombo vya haki kwa maana ya kamati ya nidhamu ya TFF au kamati ya maadili ya TFF ishughulikie hayo masuala. Kwa hiyo sasa hivi ile kanuni ya kusimamisha ambayo ilikuwa ni kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 imefutwa. Kwa hiyo mtu akipatikana na tuhuma za nidhamu au maadili atapelekwa moja kwa moja kwenye kamati. Eneo jingine ambalo lilifanyiwa marekebisho ni eneo linahusiana na mapato, kwamba sasa mwenyeji atachukua mapato yote kwa maana ile 60% badala ya kanuni ilivyokuwa inasema mwenyeji anachukua 40, mgeni anachukua 20.
Hiyo ndiyo ratiba na mabadiliko kuelekea msimu 2018 2019. Kazi kwenu sasa vilabu, baada ya kusikiliza taratibu za bodi ya ligi zimesimama vipi. Kutoka makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2018-2019, maafande wa Tanzania Prisons tayari wameanza kambi kwa kufanya mazoezi ya pamoja kwenye uwanja wao nyumbani, huku ikishuhudiwa sura mpya zikiongezwa kwenye kikosi cha timu ya kwanza cha timu hiyo. Kwa Kuru Msimu ana taarifa zaidi.
Walioshika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu msimu uliopita Jumatatu hii Julai 16 wameanza rasmi kambi ya pamoja chini ya mwalimu wao Mohamed Abdalla.
Tulikuwa na uhaba wa goalkeeper. Kwa hiyo tumemchukua Matacha ambaye ni goalkeeper kutoka timu ya Mbao, alikuwa kwa mkopo, ni goalkeeper wa Azam. Kwa hiyo na sisi tumeenda tumepewa goalkeeper huyu tumtumie kwa sasa, nadhani atatusaidia sana kama ulivyojua mapungufu tuliokuwa nayo. Na la pili, kama unavyojua tumeondokewa na mastriker wetu wawili ambao ni tegemeo. Kwa hiyo tumeziba nafasi zao. Likiwemo la kwanza kumrejesha striker wetu wa muda mrefu kabisa ambaye aliwahi kutamba katika timu yetu, Jeremia Juma, ambaye alikuwa injured, sasa yuko vizuri. Nadhani ataisaidia timu na ataziba nafasi hiyo. Na wengine ni wachezaji ambao wanatoka madaraja ya katikati na wengine ambao tumewapandisha. Kwa hiyo nadhani katika nafasi hizo hakuna mashaka tena.
Kabla ya kuanza kwa kambi hiyo, wachezaji wote wametakiwa kupimwa afya zao. Haya yote yanafanyika ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA.
Tukawa na wachezaji wengi, kuna vitu vingi sana ambavyo wanavitumia, substance abuse, cigarette smoking, bangi na vitu vingine, pombe. Kwa ukipiga ile x-ray inakuwa inaonyesha kabisa maana mapafu haya mchezaji haruhusiwi kufanya kitu fulani au ana tatizo hili na hili na hili. Kwa hiyo ni vipimo vipya na imekuwa changamoto, lakini vitatusaidia pia sisi madaktari kuweza kujua afya za wachezaji wetu.
Kulingana na uongozi wa klabu hiyo, wameyafanyia kazi mapendekezo yote yaliyotolewa na mwalimu. Kiu yao ni kushika nafasi ya juu zaidi kwenye msimu wa ligi kuu msimu ujao.
Tunao wachezaji ambao walikuwa wanatusaidia katika kikosi kidogo, amini under 20, ambao mwalimu aliwaamini na alifanya kazi kubwa sana kutufikisha pale tulipofika nafasi ya 4. Yupo Vedastus Mwihambi, yuko John Folo almaarufu tunamwita Timasi, yupo Cleophas Mkandala ambaye ameplay kwa kiasi kikubwa katika midfielding zone, na yuko Ramadhani Ibata kama unavyofahamu alifanya vizuri hata katika mashindano ya under 20, alikuwa mfungaji amini bora katika mashindano ya under 20 ambayo yamefanyika Dodoma.
Yote haya yanafanyika kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa ligi kuu 2018-19. Kabla ya hapo watafanya mechi mbalimbali za majaribio katika mkoa wa Mbeya, Songwe na hata kule Katavi pamoja na Rukwa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Waamuzi wapatao 180 wamefanya mtihani wa utimamu wa mwili Cooper Test kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kujiandaa na VPL msimu unaokuja, ligi daraja la kwanza SDL pamoja na ligi daraja la tatu SDL.
Waamuzi wa daraja la kwanza wakifanya zoezi la utimamu wa mwili ambalo litawapelekea waamuzi hawa kuweza kuchezesha ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Hapa utapata nafasi ya kuzungumza na Salum Omande Chama, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, atuelezee hili zoezi lina maana gani na kwa nini linafanyika kwa muda huu.
Tuko katika kozi ya utimamu wa mwili kwa waamuzi ambao tunatarajia watachezesha ligi kuu ya Vodacom. Tuliwaita waamuzi 180 ambao wamehudhuria katika kozi hii, na kama mnavyoona sasa hivi zoezi hili linaendelea hapa katika uwanja wa Taifa. Mpaka sasa hivi waamuzi ambao tayari wameisha feri ni waamuzi 6. Kila grupu lilikuwa na waamuzi 32. Kwa hiyo waamuzi ambao wamefanya mpaka sasa hivi waliofaulu ni waamuzi 54 na bado wanaendelea sasa hivi. Tunaingia katika zoezi la waamuzi wasaidizi. Hawa ni waamuzi wa kati. Sasa kuna waamuzi wasaidizi ndio wanaanza sasa hivi, kama mnavyoona wanapasha pasha hapa kuanza zoezi lenyewe.
Hapa Chama anaeleza umuhimu wa kufanya mtihani wa utimamu wa mwili kabla ya kuanza kwa ligi kuu.
Sababu kubwa ya kozi hizi ni kwamba kwa mujibu wa kanuni za CAF na FIFA ni kwamba kabla ya kuchezesha shindano lolote lile lazima upime utimamu wa mwili wa waamuzi watakaoshiriki katika kozi hiyo. Kwa hiyo waamuzi ambao tutawapanga katika kuchezesha ligi hii ni wale watakaofanya vizuri katika kozi hii.
Naye mwamuzi mstaafu Abdul Qadir Omari amesema mwamuzi bora ni yule anayepitia mtihani wa utimamu wa mwili na kufaulu.
Tunayo waamuzi wengi mno, zaidi ya 600. Kwa hivyo na mtu hawezi kuchezesha mpira kama hawakuwa fit. Ndio maana mpira tunaharibu sisi. Kwa hali hiyo tumeamua, TFF wameamua kufanya na utaratibu ya kawaida, kila mwamuzi lazima afanye hivi, ndio ana halali ya kuchezesha mpira. Kwa hivyo zamani tulikuwa tunalegalega, lakini sasa hivi wamechagua viongozi ambayo kazi yao ni kukimbiza na wako referees committee ambayo wanachunga. So hivyo we are sure waamuzi ambayo utapatikana utakuwa waamuzi ambayo physically they are fit.
Baada ya kumalizika kwa mtihani wa utimamu wa mwili, waamuzi watakaofaulu wanatarajia kufanya mtihani wa darasani, kitu kitakachosaidia kupata waamuzi bora watakaochezesha ligi kuu msimu ujao. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Temaluge Kasuga ana taarifa zaidi.
Mahakama Mkazi Kisutu imetoa siku 7 kwa upande wa mashtaka wawe wamebadilisha hati ya mashtaka katika kesi ya utakatishaji fedha inayowakabili rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu. Aveva ambaye alikuwa hajafika mahakamani hapo kwa muda mrefu kutokana na kusumbuliwa na ugonjwa wa figo, leo amefika mahakamani hapo kwa afya yake ikionekana bado haijatengamaa. Hakimu mkazi mkuu Thomas Simba alitoa amri hiyo baada ya mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai kudai kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba mahakama hiyo ilitoa amri ya kubadilisha hati ya mashtaka na kuongeza washtakiwa ambao ni mwenyekiti wa usajili wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe na Franklin Lauwo. Wakili Swai anadai kuwa jukumu la kubadilisha hati hiyo liliachwa kwa wakili wa serikali Shadrack Kimaro na kwamba alisafiri kwenda Moshi na sasa amerudi kwa ajili ya kutekeleza amri hiyo, hivyo anaomba muda wa kukamilisha kazi hiyo. Pia anadai wanaomba siku 7 kwa ajili ya kukamilisha mabadiliko ya hati ya mashtaka. Wakili wa utetezi Nehemia Mkoko anadai kuwa hati ya mashtaka iliyotakiwa kufanyiwa mabadiliko ni ya watu 4 na wenyewe wako wawili, hivyo wanaomba wafanye haraka kubadilisha hati hiyo. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 26 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa.
Baada ya taarifa hiyo, moja kwa moja tuende kwenye mapumziko, alafu tutarejea kuendelea na MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Naendelea tena, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Bondia wa ngumi za kulipwa Mada Maugo ataraji kupambana na bondia kutoka nchini Malawi Charles Misanjo katika pambano maalum la hisani la ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati lenye lengo la kuchangia taulo za kike kwa wanafunzi waliopo mashuleni. Crispin Malangu Hauli ana taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari hii leo, mratibu wa mpambano huo, mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Mbeya, Bi Sofia Mwakagenda, amesema kupitia mchezo wa ngumi ana matumaini makubwa ujumbe na adhima yake ya kuwasaidia watoto wa kike walioko mashuleni itatimia.
Nimeona kuna uhitaji mkubwa sana kwa wasichana wa sekondari wa nyanda za juu kusini, nikimaanisha mkoa wa Mbeya, Iringa, Ruvuma na Njombe. Kuna uhitaji mkubwa sana wa taulo za kike. Hivyo basi tumeona tuandae pambano la ngumi katika kuwezesha kuchangisha pesa za kununua taulo za kike. Lakini mimi kama mbunge nilifikiria kwamba ni lazima tuweze kupata hizo taulo zipatazo 40,000 kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike kama nilivyosema hapo awali. Na hili ni changizo la muda wa mara ya kwanza, lakini tunaendelea kutakuwa na mwendelezo wa aina hiyo kwa siku zijazo. Na hii labda nishukuru kwa Azam TV pia wamezungumzia kutusaidia katika kutangaza hii adhima yetu ya kuweza kukusanya hizo taulo za kike.
Mpambano huo na mengine ya utangulizi ya siku hiyo yatasimamiwa na organization ya ngumi za kulipwa TPBO Limited chini ya rais wake Yasin Abdara Ustadh.
Ni wakati mwafaka sasa wanamichezo wa Tanzania kutumia vipaji vyao kwa ajili ya kuchangisha masuala yote ya kitaifa ambayo yanahusu elimu, afya na jambo lolote lile. Na sisi kama TPBO tunafungua milango kwa watu wote ambao wanataka kushirikiana na sisi. Maugo sasa hivi amemaliza mabondia kuwapiga wa nchi ya Tanzania. Tumeona tuvuke mipaka tumtafutie bondia mkali. Huyu kijana ameshakaa South Africa, amecheza ngumi na rekodi nyingi na nzuri.
Kwa upande wake, bondia Mada Maugo akizungumzia mpambano huo amesema ameanza mazoezi mapema na huku akihakikisha anaibuka na ushindi mnono dhidi ya mpinzani wake huyo kutoka nchini Malawi.
Nataka niwaambie wapenzi wa ngumi na mashabiki wangu kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya mwaka 2020, wakae wakijua kwamba huyu bondia Charles najua ni bondia mkali kutoka Malawi, ila sitawaangusha Watanzania. Naomba waje kwa wingi waone kipigo nitakachompiga huyu Malawi hajawahi kutokea katika nchi hii.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Timu ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens iliyopo nchini Rwanda kwa mashindano ya CECAFA kwa wanawake Alhamisi hii inacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya wenyeji Rwanda. Ikiwa chini ya kocha mkuu Bakari Shime, Kilimanjaro Queens imeendelea na mazoezi yake kwenye uwanja wa Mumena uliopo Nyamirambo.
Wachezaji wote wameshiriki kikamilifu katika mazoezi hayo yaliyofanyika saa 2:30 asubuhi kwa saa za Rwanda, sawa na saa 3:30 kwa Tanzania. Kikosi cha Kilimanjaro Queens kina jumla ya wachezaji 20 na viongozi watano wa benchi la ufundi. Kiongozi wa msafara wa Kilimanjaro Queens ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF Isa Bukuku. Timu ya soka ya Arusha United wanautalii imeendelea kujifua vilivyo sanjari na mchujo wa wachezaji wanaofanya majaribio ili kupata kikosi cha wachezaji 25 watakaounda timu hiyo kuelekea ligi daraja la kwanza inayotarajiwa kutimua vumbi hivi karibuni. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha na ripoti zaidi.
Sadi Kawemba anasema zaidi ya wachezaji 50 wamejitokeza katika majaribio tangu walipoanza mazoezi chini ya mkufunzi Fred Felix Minziro juma lililopita, na wapo waliofaulu na wengine wakiendelea kutazamwa.
Jana alipunguza wachezaji 10 katika wale, kwa hiyo anaendelea sasa hivi na takriban wachezaji 40 ambao watakwenda nao, na ataendelea kuwapunguza mpaka atakapofika siku ya Jumatatu watakuwa na wachezaji 25. Na tunashukuru wote walioitikia mwito wetu wa kuweza kuja kushiriki, kuja kutafuta nafasi katika klabu yetu. Wengine tumewaita wenyewe kwa sababu tulikuwa tunafahamu uwezo wao, lakini hata hao pia bado tumeingiza kwenye test ya kufanya mazoezi na kucheza na wengine ili tuone kama tumefanya maamuzi sahihi.
Tulianza na wachezaji wa hapa kwa mkoa wa Arusha ambao ni nyumbani kwetu hapa. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinakwenda tumejaribu kuongeza wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wamekuja wengi, wameongezeka, na naamini kuja kufikia mwisho wa wiki hii tutakuwa tayari kikosi kamili kimepatikana.
Kwa mujibu wa uongozi wa timu hiyo, baadhi ya wachezaji watakaounda kikosi hicho ni wale wa JKT Oljoro kabla ya kuuzwa na kubadilishwa jina kwa kuitwa Arusha United. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mashindano ya Ritta Kabati Challenge Cup yaliyokuwa yakishirikisha timu 64 za mkoa wa Iringa imefikia hatua ya makundi baada ya kupatikana timu 10 kutoka wilaya zote za mkoa huo. Zuhura Zuheri ana taarifa zaidi.
Hatua hiyo ya makundi imefikiwa baada ya timu 54 kutolewa katika hatua ya mtoano, na hapa mwenyekiti wa kamati ya mashindano akaelezea changamoto alizokutana nazo.
Licha ya mafanikio hayo makubwa, bado tunakumbana na changamoto ambazo changamoto hizo ni hali ya kipato bado, kwa sababu tuna timu nyingi, lakini hatukidhi mahitaji yao, kwa sababu tunahitaji kuwahudumia zaidi ya hapa tulipofikia.
Mgeni rasmi katika mashindano hayo Albert Chalamila amepongeza juhudi za mbunge Ritta Kabati za kuibua vipaji vya vijana ambao huenda wangeishia katika madawa ya kulevya.
Amezikusanya timu 62, timu 15 kutoka Mufindi, timu 36 kutoka Iringa hapa mjini na timu chache kutoka Kilolo na Iringa vijijini. Lakini leo zimebaki timu 10. Tutakusapoti shilingi milioni 1 kama Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi tutakusaidia mipira 10 ili waendelee kufanyia michezo huko.
Michezo sasa hivi ni ajira. Michezo badala ya watoto wetu kuwa wanakwenda kufanya shughuli ambazo sio nzuri, ambazo kwa kweli katika mkoa wetu wa Iringa bado tuna maambukizi makubwa sana ya ukimwi. Unaona kwamba wakiwa katika michezo wanaepukika na hayo matatizo. Kwa hiyo kama mama nimefikiria mengi sana, nikaona ipo haja tuweke kitu ambacho kitawakusanya watoto bila kujali itikadi ya vyama, bila kujali kitu chochote, na kuna kusaidia kutafuta vipaji katika mkoa wetu wote wa Iringa ili watoto wetu waweze kujiajiri, na kama alivyosema mwenyekiti wa RFA kwamba tumeweza kutengeneza kiwanda.
Timu hizo 10 zilizoingia katika hatua ya makundi zimekabidhiwa seti moja moja ya jezi pamoja na mpira mmoja mmoja kwa ajili ya kuendelea na mashindano hayo ambayo yanaendelea katika viwanja mbalimbali mkoani hapa. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Taarifa hiyo kutoka Iringa inatufikisha mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vya Azam TV. Kwa sasa, siku mwema.